Nimesema na wewe juu ya moyo wa huruma kwamba Kristo Yesu alikuwa na mtu mwenye huruma aliyeubeba moyo wa huruma katikati ya makutano, katikati ya mataifa. Huruma yake hailinganishwi. Ndio maana nimewapeni mfano wa kijana Yusufu ambaye alionekana kijijini mchafu, hana nguo, kula chakula kwake ni shida, ndugu zake wengine walimnyanyasa, lakini huruma ya Yesu ilimkuta huko kupitia mtu mmoja yuko mbali sana, akamhurumia, na sasa yuko Dar es Salaam. Nimemwangalia kwenye mtandao pale, Yusufu amevaa suti anaimba. Alipoulizwa swali, mama yako alisemaje, akaanza kulia. Ninakumbuka katika maisha yangu mimi sijawahi kumuona mama yangu, na ningetamani sana kumuona, lakini sijawahi kumuona. Lakini mpaka hapa nilipo ni huruma ya Yesu. Huruma ya Yesu ndio imenifanya nifike hapa, na naendelea kuishi kwa sababu ya huruma ya Yesu. Mungu ameniinulia kina mama, Mungu ameniinulia kina baba, Mungu ameniinulia mataifa mbalimbali ambao waliamua kuparticipate Ukristo wao, walioamua kusema kwamba tunataka tusimamie Ukristo wetu, wakajitoa, wakanisapoti mpaka hapa nilipofikia. Ni mikono ya watu. Ndugu yangu, wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye leo umebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, uwe umezamishwa, uwe umenyunyiziwa maji, uwe umewekewa namna unavyofikiri umebatizwa, lakini sina shida na hiyo.